Siku ya Kiyama ni siku moja nzito sana yenye fadhaa kubwa, tutafadhaika sisi na mitume wetu, na hata Allah mwenyewe akasema siku hii tuiogope aliposema wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun. Iogopeni siku ambayo mtarudishwa kwa Allah, na katika siku hiyo kila mtu atalipwa kwa ukamilifu kwa mujibu wa yale aliyotenda, na hakuna atakayedhulumiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Tuwe na yakini haya kwamba yako mbele yetu, na hii safari si safari nyepesi, ni safari nzito. Tuitengeneze akhira yetu hivi katika huu hai tuliokuwa nao, hata kama zimebakia siku mbili, basi zitumie kuitengeneza akhira yako. Ukaenda kwenye Qur'ani mkaangalia Qur'ani tukufu imesema nini kuhusu mauti. Kuna aya inasema kullu nafsin dha'iqatul mauti, kila nafsi itaonja mauti. Hichi kipande kullu nafsin dha'iqatul mauti kwenye Qur'ani kimejirudia mara tatu, kila nafsi itaonja mauti. Aya nyingine inasema wama kana li nafsin an tamuta illa biidhnillahi kitaban muajjala, na hakuna nafsi itakayokufa isipokuwa kwa idhini ya Allah. Ni jambo la lazima ambalo limewekewa wakati maalum. Aya nyingine inasema alikuwa anaambiwa Mtume anta mayitun wa hum mayitun, wewe utakufa na wao watakufa. Aya nyingine inasema qul innal mauta alladhi tafiruna minhu fa innahu mulaqikum, sema haya mauti mnayokimbia yatakufikeni. Na nadhani katika sura ya Luqman kuna kipande kinasema wama tadri nafsun bi ayi ardhin tamut, na hakuna nafsi inayojua itafia katika nchi gani, itafia wapi. Sasa ukizitizama hizi aya hizi nilojaliwa kuzisoma na nyingine ambazo sikujaliwa kuzisoma, unaona kwamba kila nafsi itaonja mauti, sote tutakufa. Mauti hayatokei isipokuwa kwa idhini ya Allah, ni jambo la lazima, limewekewa wakati maalumu, hakuna anayejua atakufa nchi gani, hayakimbiliki. Kubaki milele katika ulimwengu huu ni haki ya Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, sote tutaondoka. Tuufanyie kazi wasia wa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema ihdharu taswifa fa innal mauta ya'ti baghtatan. Acheni tabia ya kuchelewesha amali njema, kwani mauti yanakuja kwa ghafla. Muhimu tujiite kwamba ni maiti watarajiwa, tutarajia wakati wote tutaondoka duniani. Kwa hivyo tukithirishe kufanya amali njema ili zitusaidie huko tunakokwenda. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema wakafa bilmauti wa'idhan, inatosha kwamba mauti ni mawaidha. Mauti ni mawaidha. Vipi mauti ni mawaidha? Kama utakwenda mazikoni, likaja jeneza, kuna maiti ndani yake, liangalie lile jeneza, useme ndani ya nafsi yako, iko siku mimi nitakuwa nimo humu ndani. Kama alivyoondoka huyu ndugu yangu, kaka yangu, jirani yangu, iko siku nitaondoka mimi na watakusanyika watu kunizika mimi. Hayo ndio mawaidha unayopata katika mauti. Akasema tena Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, nimeacha kwenu mawaidha namna mbili, mawaidha anayozungumza na mawaidha asiyozungumza. Mawaidha anayozungumza ni Qur'ani, na mawaidha asiyozungumza ni mauti. Mauti ni mawaidha. Akasema kwenda Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakika nyoyo za binadamu zinafanya kutu kama chuma kinavyofanya kutu. Masahaba akamuuliza, nini dawa ya kutu hiyo? Akasema ni kusoma Qur'ani na kuyakumbuka mauti. Ndugu zangu katika imani, tuyakumbuke mauti na tujitayarishe nayo.